Bro.
Mimi nakwambia wahenga hawakunena walipoimba karibu Nairobi.
Eh? Eh.
He, huyo amenikaribisha hii Nairobi kweli.
Maana unajua nimekufeel bro.
Yaani nimepatana na msichana kwa mtandao vizuri na tukapanga vizuri tunakuja kupatane leo.
Aha. Aha.
Eh?
Eh.
Nikamtumia pesa ya kupika kuku angalau nikifika.
Eh.
Kumbe ni kunguru, hafugiki.
Eh, lakini man iza bro, iza bro. Iza bro.
Sasa amepotea kwa mtandao, simu hashiki.
Eh. Hey, sasa unapangaje man?
Sasa kitu itabidi, acha nipumzike hapa siku mbili tatu, nijione hii Nairobi yenyu.
Aha. Hapo iko fiti, lakini bado kae rada na wao bro.
Ah, sasa niko rada, nimekuambia nimejikuna kitovu.
Eh, hapo kae rada.
Eh.
Twende nikushow.
Hey.
Yes sir. Nimekuja kuona afande, afande yako. Mzuri. Afande yako.
Ah, sijakujia pande, nimekuja kuona Magma.
Ati Magma.
Magma huyu mmoja wa hapa.
Ujakuja kuona afande?
Magma.
Magma huyu mmoja tu huyu Magma.
Silikuwa nafikiri ni mgeni wa afande. Kuja basi.
Magma. Magma, Morio. Magma. Funga funga. Bosi amefika, fanya hivi, mpeleke mzigo yake tumalizane.
Si hata mimi nimemuona, ndio maana nimekuja hapa.
Umemwona? Hey.
And imagine mzigo sioni.
Hey. Oh, uliweka wapi?
Cho nilikuwa nimeweka hapa chini na nilikuwa nimeifunika na hizi files.
Hey.
Na najua hakuna mtu anaweza kuja kuguzaguza hizi files.
Hey.
That means ule mtu mwenye alikuwa anajua hapa penye hiyo mzigo iko ni mimi na wewe.
Hey. Hey.
Mzigo iko wapi Morio?
Na mimi niko na funguo ndio najua kufungua hapa. Kama imepotea ni wewe.
Morio, acha hiyo mzigo, hiyo mchezo.
Hey. Fanya hivi.
Eh.
Sasa bosi mwenyewe sasa unajua jamaa sasa pia ni kichwa sijui ni nini.
Hapa hakuna mchezo Morio.
Hey.
Eh?
Hey.
Iko wapi mzigo?
Bosi mwenyewe sasa angetumia akili yake, unaona? Atupige simu kabla akuje tujipange.
Alipiga simu kama 100.
Ukakata kushika.
Ningeshika aje na inspector alikuwa amenieka ananipea stori zenye hazieleweki, sijui oh ikaenda sijui rangi sijui nini.
Eh.
Ningeshika hiyo simu aje?
Mimi nashangaa tutafanya nini sasa?
Toka nje.
Eh.
Zubaisha yeye dakika kaa 30 nitakuwa nimepatako kaburungo, sawa?
Eh. Hata umetumia akili hapo ndo nakupendea. Fanya hivi venye umesema tu. We utoke, utafute, alafu mimi nitafute hiyo hapa ndani mzubaishe. Unaweza pika kama 45.
Acha hiyo mchezo.
Nimalize na huyo mtu. Mimi afadhali wewe ndio nimalize nikiwa hapa ndani. Wewe ushaona mkono huyo mtu.
Sasa unabaki hapa ndani ukifanya nini?
Sasa unajua mimi nitabaki tu hapa juu sasa. Sasa mimi nitafanya nini sasa? Yeye alikuwa ametupangia na tuambia vita ziko.
Sasa Muri, tutasaidiana aje?
My motto is always you can run once, but you can never run once again. Naona kuna mkono refu kushinda ya serikali. Mr. Duncan. Something's not adding up. Ooh, Duncan, Brian. Why is it that huyu Duncan kila mahali yuko, huyu Brian Knight yuko? Ah. Wait a minute.
Huyu jamaa boda inaweza kuwa anajua kitu. 'Cause why? Kila saa kwa movement zote ako na yeye. Ah.
Hii ni shughuli gani sasa?
Acha tufanye hivi, tunaweza ongelea pale tafadhali.
Ah.
Please, kindly.
Sasa mbona tusiongelee hapa? Cheki, mimi sitaki hizi shughuli zako, sitaki. Sitaki hizi mchezo zako.
By the way, si ati kuna noma. Si ati kuna noma by the way.
Si ati kuna noma aje, nimeshinda na kupigia simu. Mimi kazi yangu ni kupigia simu hadi unafanya anajileta.
Ukiwa hapa hata ita cause alarm. Ndio maana nilikuwa nataka utulie, hii kamzigo nitakutafutia bana.
Wewe unajua mzigo ni pesa ngapi?
Penye nilikuwa nimekaeka, saa hii nimeenda nikaona ni kama hakako.
Ati?
Lakini si ati hakako hakatapatikana, lakini ni venye nataka unipee time. For example like 1 hour vyenye saa hii
Sikiza na unisikize vizuri, nika unijui, tunafanya biashara na tujuane vizuri, si ndio? Nataka uende saa hii unichukulie mali ulete hapa, mimi niende shughuli yangu.
enyewe hiyo hata hapo nimefanya makosa yenye hata sikuwa nafaa kufanya. Hiyo makosa ni yangu la, but if you give me time I'm going to rekebisha that.
Enda uchukue mzigo uniletee.
Pale nje ya fence.
Abdi, unajua ana suppose kuwa na mimi hapa kwa shift. Nimejaribu, nimengojea, nimengojea, nimejaribu kuenda kutafuta Abdi. Lakini Abdi nimeenda, nimengojea. Nimeenda mpaka huku nimetafuta Abdi. Acha niwaambie, Abdi amenileta juu, amenitusi aje, amenipeleka mbio. Abdi akaniambia aje, sijui ni kwa nini ako kwa hii dunia au ni kitu gani anafanya hapa. Ati oh, watu wengine wako na magari kubwa kubwa, wako na manyumba, wako na pesa, sijui watu wengine wako na direct line ya kuongea na Mungu wampatie pesa ama ni nini. Akaniambia hata mimi sasa sai hata kazi hawezi fanya.
Abdi.
Abdi.
Mi naona Abdi ako na shida mahali.
Ai.
Nakwambia Abdi ako na shida.
Unajua wakati mwingine unafikirianga tu mko na mtu wako sawa sawa. Kidogo kidogo unasikia oh, ameenda amemaliza familia yake, amekuja amemaliza mdosi, amejimaliza yeye mwenyewe. Unashangaa why? Tulikuwa tuna yeye, mbona hata hakuambia mtu?
Abdi ameniambia mara bibi stress, mara kazini stress, kazi mingi, boss anamsumbua, pesa hana, hata haoni kichochote anafanya huku.
Na sasa wewe umejaribu kuongea naye?
Nakwambia nimeongea naye amenipeleka mbio aje mpaka nimeogopa mimi mwenyewe. Ushaona ile mtu unaogopa juu vile amekaa.
At this point lazima tu involve afande basi.
Fitina kazini, achana nayo, usipende umbea.
Kwani yenye tunafanya hapa si vitina? Si hata hii ni part of vitina.
Hii tumeongeleshwa tu, hii imeishia hapa. Mambo ya watu.
Sasa wewe unangoja senye vitu zimefanyika, amejua ama amekuja ametua sisi sote ndio tuongee tuseme tungeongea.
Abdi is a strong guy. Abdi ni mtu ako na solution ya kila kitu ambayo inamfanyikia. Abdi hawezi shindwa na vitu ndogo ndogo kama hii.
Hao watu mnaita strong wanatumia kama cover up. Hao ni watu weak kabisa.
Ile kitu nimefikiria kabisa hapa mimi, yule mtu anasikizana na huyu Abdi ni Lavenda. So tutafute Lavenda tumwambie hii story yote aongeleshe.
Na kwani anatafutwa akiwa wapi?
Si tunapigia simu tu Lavenda.
Hizo masaa zote ulikuwa unangoja nini?
Nilikuwa nangojea maoni yenu.
Sasa wewe tena umekuwa mkali kwa hii story, imekuwa yako.
Wewe unajua hii kitu una take lightly na ni kitu serious. Hebu hata nimpigie.
Ndio maana nasema unaweza enda, unaona?
Magma.
Ah, yes mkubwa.
Hii ndio unatafuta?
Ah, exactly. No, hao ndio watu wajanja. Sasa wewe ulikuwa nani?
Yeah, hiyo afande ni ya investigation. Ah, ndio afande.
Fadhe, uko sawa. Sasa umefika.
Hii iliingiaje hapa station?
Huyu ndio mwenyewe.
Wewe Morio ni nini?
Unaona kitu moja, hii ndio mwenye, yeye ndio mwenye hizi vitu, unaona?
Hawa ni vijana wangu hawa.
Alafu tumeenda tukaficha mimi na Magma, unaona?
Ah, wewe na nani?
Alafu mtu na akili yake anaenda anachukua, anakuja kuangusha, alafu unaokota.
Hii ni mali yangu, hawa ni vijana wangu.
Yes.
Fanya hivi, fanya hivi eh. Ningoje kunaonekana kuna information ya kutosha.
Hapana, hujui pesa napewanga, pesa napewanga na huyu jamaa ni mingi hata kushinda mshahara napatanga hapa.
Morio umeambiwa uende, enda bana.
Si hivyo, unataka nitoke hapa ndio mnirushe?
Ah ah.
Ah, msinirushe tafadhali.
Thank you. Ningoje huko.
Eh, go enda Morio.
Wacha nakuamini. Nakuamini, heshima tu niko nayo.
Enda, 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 enda.
Morio.
Enda. Sawa,
Molio,
Morio, bye.
sawa, sawa.
can you leave this place?
Bye.
Umpatie yangu.
Sawa.
Wewe.
Yes sir.
Magma.
Yes sir.
Hii kitu iliingiaje station?
Afande, mi hii kitu mi ndo niliweka hapo kwa sababu nilikuwa naifuatilia kwa investigation.
Una investigate kuhusu hii kwa ruhusa ya nani?
Investigation ya gani?
Lakini investigation ishamaliziwa kwa sababu hao ndo wahusika wakuu mkubwa.
Hii ni biashara yangu. Wewe nakulipa kila wiki unakuja kuongea hivi hapa.
Nani utakuwa na time yako.
Okay.
Ati investigation ya hii ilitoka wapi?
Yes sir. Afande, ni venye niliona hapa ndani hatuwezi amini kila mtu, kwa hivyo nikaona kwanza nicheze chini ya maji and then nikimaliza naweza pasua barika.
Na in case singeiona.
Actually saa hii hata tushafika mwisho wa kesi. I was
Shut up.
Wewe hata hauna aibu yani.
almost done.
Niko hadi na messages, mimi nalipa ukijana kwa wiki. Na si huyu peke yake, kuna wengine.
What?
Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana.
Unapatiana iwekwe station, wewe ni mfanye biashara. Ni biashara gani hii unafanya?
Kumusafirisha mali hali kadhalika, unaona?
Ehe.
Na huyu kijana wangu. Sasa leo nilikuwa nimemwambia nipatie hizi vitu juu kuna shughuli yenye hii kitu naenda kufanya Easter, unaona? Na mteja wangu naye mimi siwezi muangusha.
Do you know what is this?
Ah, si ndio?
Do you know?
Ni madawa zangu, mimi ndio nasafirisha.
Biashara ya kuharibu watoto wetu.
Unajua sasa unataka kuiweka ikae vibaya. Wacha tu nikwambie vile sisi tunaifanyanga. Unaona?
What? My friend, do you know who you are talking to? Do you know who I am?
Hebu geuka, unaona ile mashini iko pale.
Mashini gani?
Hii imesimama hapo unadhani ni nini? Nikikuja hapa niambiwa ile ndio yako, ile iko pale.
Exactly, that is my car. So, what is it?
Sasa that is your car. Sasa hii ni mashini. Naelewa. Na hii hata ni ya mama tu ya kwenda soko kuchukua cabbage. Sasa ningekuja na yangu.
Mimi huwa sichezi na watu wa kuuza mihadarati.
Ah, vitu za straight hawezi tajirika.
Na ili iwe funzo, nitakutia adabu. Nitakuweka ndani.
Ah, tena.
Nikustaki.
Afande, hao usiwasikize, ni wakora sugu hawa.
Can you keep quiet?
Hatuwezi kosana, tufanye hivi. Maybe tukosanie tu bei, lakini bei tunaweza.
Si unajaribu kunitisa hapa? Ati mimi ngali sijui. My friend, fanya hivi eh? Kana mashini zako. Amdi.
Yes, afande.
Fanya hivi eh?
Yes, afande.
Nimepata wageni eh?
Yes, sir.
So they under arrest.
Yeah. Yeah, ni investigation tunamalizia.
Can you shut up? Can you shut up? Si unajua chumba cha wageni?
Yes, afande.
Yes. Nipelekea wawili. These are my business.
Na nilijua huyu mtu kuna mambo anafanya wewe.
Hurry up.
Twende.
Ah, wewe tulia.
Sahi.
Wewe relax. Unaweza jaribia kazi.
Wewe pita hivyo.
Twende bana, kazi gani inaharibika?
Ati maluku, ati maluku luku.
Ati.